YB. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Lakini kwanza umati huu uliokusanyika kwa ajili ya mapokezi, niseme asanteni sana, hongereni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ndio dalili njema za kwamba ala, wale ambao walikuwa hawajafahamu sasa wanaanza kufahamu. Mimi niseme neno moja, na kila mtu hili ninalotaka kusema analijua, lakini ilikuwa labda mkilizungumza ndio utatafakari kwamba ala, hili neno ni kweli. Tunasema tuna CUF katiba na CUF waongo, sio CUF Maalim Seif, CUF waongo. Kwa hivyo tuna CUF katiba inayofuata katiba yetu ya Chama cha Wananchi toleo la 2014 au toleo la CUF katiba ya 1992 toleo la 2014 ndio tunayoifuata, ndio iliyotufikisha hapa leo. Alafu kuna CUF waongo, wameshasema uongo wa kila aina, ndio utawaona huko waliko. Lakini neno ambalo nasema nitalizungumza ambalo nyote mnalijua ni kwamba ni tabia ya wanadamu, ufahamu uko tofauti. Sote tumepita madarasani, darasa lina watu 30 au 40, na siku hizi kuna madarasa mpaka watu 70. Mwalimu wa somo ni mmoja, mwalimu huyo huyo anasomesha somo hilo hilo, na wakati atakapokuja kufanyeni mtihani, wako watakaotokea wa kwanza, watakaotokea wa pili, wa tatu, mpaka wa tiro, wa mwisho kabisa. Sababu ni nini? Sababu wanadamu tumeumbwa na ufahamu tofauti. Yuko anaelewa haraka, yuko atakaelewa baadaye, baada ya kuambiwa na wenzake mara zungu mzima, na ataelewa mwishoni. Maana yangu ni nini? Maana yangu, watu wengi katika huu mgogoro walikuwa hajaelewa chanzo. Unamfahamisha matatizo yaliyopo, hajakuelewa. Lakini leo umati huu uliohudhuria hapa kwa wingi huu, na wengine kama mlivyosikia wenyewe wabunge kwamba wanaanza kurudi, ni kwamba wanaanza kuelewa. Ombi langu kwenu wanachama, hawa watu msiwakejeli, hawa watu msiwadharau, wafahamisheni. Ndio kazi ya siasa. Kweli tulikuwa na ugomvi, hawajatuelewa, imefika pahali wameelewa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.